Hii ni Maganga TV.
Ndugu viongozi na ndugu wananchi, mtakumbuka katika hotuba yangu ya kulifungua Baraza la Wawakilishi tarehe 11 Novemba 2020 nilieleza kwa muhtasari kuhusu fursa zilizopo katika sekta ya kilimo, hususan kilimo hai kwa ajili ya biashara na afya. Ni jambo la fahari kwangu hii leo kushuhudia tamasha hili lenye lengo la kuhamasisha kilimo hai hapa Zanzibar. Napenda kuipongeza sana Wizara ya Kilimo pamoja na wadau wa kilimo hai kwa kutafsiri maelekezo yangu kwa vitendo. Kwa hakika huu ni mwanzo mzuri na serikali itaendelea kusaidia sekta hii kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, umuhimu wa siku hii ni wa kipekee, kwani kila mmoja wetu anajua kwamba kilimo ndiyo uti wa mgongo wa taifa letu. Hapa Zanzibar zaidi ya 70% ya wananchi wetu wanategemea sekta ya kilimo katika kupata uhakika wa chakula na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Naipongeza kauli mbiu ya tamasha hili la kilimo hai inayosema tunasherehekea asili yetu. Kauli mbiu hii imezingatia ukweli kwamba Wazanzibari tuna asili zetu na tunu kwa ustawi wa vizazi vyetu. Nimefurahi hapa kuona kuwa uhalisia huu unaonekana pia kwenye shughuli nyingine za ujasiriamali. Tumeona hapa uzalishaji na utengenezaji wa vitu vya asili ikiwemo ufinyanzi wa vyungu, kudarizi vikoi, ushonaji wa kofia, matumizi ya mapakacha na masusu, mikoba ya ukili na mikeka. Kwa sehemu kubwa inaendana na sera ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na kusaidia kukuza uchumi. Hivyo serikali ina wajibu wa kudumisha na kupanga mikakati madhubuti zaidi kwa madhumuni ya kudumisha asili yetu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nafahamu kuwa Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na wadau wameshamaliza rasimu ya mikakati ya kilimo hai hapa Zanzibar. Nawapongeza kwa hatua hii. Ni mategemeo yangu kuwa utekelezaji wa mkakati huo utakuwa suluhisho la changamoto ambazo sekta ya kilimo hai inakabiliana nazo, ikiwemo hali ya upatikanaji wa pembejeo za kibiolojia, elimu kwa wakulima na wafugaji, na upatikanaji wa masoko ndani na nje ya nchi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, serikali inafahamu fursa zilizopo katika kilimo hai. Hivyo ni matumaini yangu kwamba mkakati ulioandaliwa utatengenezewa programu madhubuti ya utekelezaji ambayo itawezesha kwa kuwapa fursa vijana kuanzisha biashara za kutengeneza viuatilifu na mbolea hai ili kusaidia upatikanaji wa masoko ya ndani na nje ya nchi na kuitangaza Zanzibar kama kivutio cha kijani kuendana na utalii endelevu. Hata hivyo, msisitizo wa elimu ya kilimo hai kwa wakulima na wafugaji kama tunavyoona kwenye mifugo bado haujawa mzuri. Tunashuhudia kuwepo kwa ongezeko la matumizi ya mbolea za kemikali na antibiotics. Natoa wito kwenye utoaji wa elimu kwa watumiaji na walaji. Kuna haja ya kuwafahamisha watu kuhusu faida za kilimo hai kwenye kuimarisha lishe ili kusaidia kupunguza maradhi yasiyo ya kuambukiza. Katika miaka ya karibuni kumekuwa na ongezeko la maradhi kama ya saratani, shinikizo la damu na ugonjwa wa kisukari. Hali hii kwa kiwango fulani inatokana na aina ya chakula tunachokula pamoja na kemikali zinazotumiwa katika uzalishaji wa chakula hicho. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nawapongeza sana wadau wa kilimo hai hapa nchini waliojumuika chini ya mwamvuli wa Zanzibar Organic Initiative. Wenzetu hao wamekuwa kichocheo kikubwa katika kuelimisha jamii kuhusu fursa na faida za kiafya za kilimo hai. Natumia fursa hii kuwasihi waendeleze juhudi zao, na serikali inatambua na kuthamini mchango wa sekta binafsi na asasi za kiraia katika kuchochea maendeleo endelevu. Katika kuhamasisha kutumia vya kwetu, tutaendelea kuchukua hatua za kuelimisha umuhimu wa kudumisha tamaduni zetu na kuwapatia vijana wetu fursa za kibiashara kwa lengo la kukuza uchumi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, ni dhahiri kwamba serikali ina wajibu wa kuunga mkono juhudi za wadau pamoja na kuwajengea uwezo wa wakulima, ikiwemo kuwapatia mafunzo na fursa za mikopo pamoja na kuongeza kasi katika kutafuta masoko mapya. Lengo ni kuona wakulima wa kilimo hai wanaongezeka nchini na kuongeza kiwango cha uzalishaji. Hii italeta tija zaidi kwa wakulima na kuwawezesha kujikwamua kiuchumi na kuongeza fursa kwa nchi yetu kupata mapato zaidi. Niwaombe wadau wote wa kilimo hai kwa pamoja kuendelea kufanya kazi kwa karibu na serikali ili kuhakikisha kuwa changamoto wanazozipata wakulima zinapatiwa ufumbuzi, ikiwemo swala la taaluma na miundombinu bora ya uzalishaji pamoja na upatikanaji wa maeneo kwa ajili ya kilimo endelevu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, tarehe ya leo vile vile ni siku ya maadhimisho ya utalii duniani. Kama mnakumbuka, mwezi wa Februari mwaka huu wa 2023 nilikuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa azimio la utalii endelevu. Miongoni mwa maazimio yao yalikuwa ni kuhakikisha kwamba mahoteli yetu yanapata bidhaa za kilimo hai na kuona uchakataji wa taka unapelekea utengenezaji wa mboji ili kutunza mazingira yetu. Vile vile kuhakikisha katika menyu za mahoteli kunakuwa na vyakula vya kiasili. Naipongeza Kamisheni ya Utalii kwa ushiriki wao na mchango waliotoa, kwa sababu asili yetu ndio kivutio cha utalii. Hivyo hatuna budi kuendelea kuchukua hatua za kuzilinda asili zetu na kuhakikisha watalii wanaokuja Zanzibar wanafahamu tamaduni zetu. Kwa hakika matamasha kama haya yanaweza kuwa kivutio cha utalii pia. Hivyo natumia fursa hii kutoa rai ya kuliimarisha tamasha hili liwe kubwa zaidi na kuhakikisha linafanyika kila mwaka ili tuzidi kunufaika na faida zake kwa nchi yetu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, namalizia hotuba yangu kwa kuishukuru sana Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo pamoja na Zanzibar Organic Initiative kwa hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa katika kupeleka mbele sekta ya kilimo hai hapa Zanzibar. Kadhalika kamati ya maandalizi kwa maandalizi mazuri ya tamasha hili. Natoa shukrani zangu za dhati kwa wadhamini wetu wote na wadau wote waliochangia kufanikisha tamasha hili. Na washukuru pia viongozi wetu wa dini, hasa shekhe wetu aliyetusomea dua, na kuwaomba waendelee kuiombea dua nchi yetu ili kupata mafanikio zaidi. Aidha, nawashukuru msomaji wa utenzi na wasanii wetu wote kwa ujumbe wao muhimu ambao naamini umefahamika vyema na utafanyiwa kazi. Kabla sijakamilisha, nimepokea maombi, niseme tu kwamba nimepokea maombi yote yaliyotolewa na Zanzibar Organic Initiative na naahidi tutayafanyia kazi. Lipo swala la kuwapatia nafasi zaidi katika vyombo vya habari kutoa elimu kwa wananchi, hilo tutalifanyia kazi. Lipo swala la serikali kutenga fedha kwa ajili ya kuwezesha fedha hizo kupelekwa kwenye matumizi ya mbolea za asili, nalo tumelipokea, na yote mengine ambayo mmeyasema tutayafanyia kazi ili tuweze kutimiza azma iliyokusudiwa. Na niseme tu kwamba pamoja na kwamba tumeambiwa mkakati umekamilika, basi ile michakato isiyokwisha sasa ishe, mkakati huo uweze kufanyiwa kazi, programu zipangwe, tuone kwa vitendo utekelezaji wake.
Sija akampiga makofi.
Ndugu viongozi na ndugu wananchi, baada ya kusema maneno haya, sasa natamka kwamba tamasha la kilimo hai Zanzibar kwa mwaka wa 2023 nimelifungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hii ni Maganga TV.